Ripota wako wa zamu, mimi naitwa Morris, niko location, tunapiga stori za kimichezo. Tunaelewa Simba na Yanga wapanda pipa alfajiri ya leo kuelekea kwenye nchi mbili tofauti, mmoja akienda katika visiwa vya Mauritania ambaye ni Yanga, mwingine akienda pale Angola. Tunajua Angola sio nchi ngeni kwetu kwa sababu tunakumbuka ujio wa kina Carlinhos walitokea kule. Kwa hiyo mambo yamekuwa ndio hivyo. Bwana, niko hapa na Dominic Salamba, mchambuzi wa masuala ya soka nchini Tanzania, tuweze kupiga naye story kuweza kupata walau dodoso mbili tatu kuelekea kwenye michezo hiyo. Anaziona mechi za namna gani kwa timu zote mbili? Je, tutafanikisha lile swala letu la kupeleka timu mbili kama ilivyokuwa mwaka juzi na mwaka jana, ama mambo yatakuwaje, au yeye anayaona mambo yakoje kwa msimu huu kutokana na misimamo ya makundi yote mawili ambayo Simba na Yanga yupo huko. Bwana, ungana na mimi, hii ni Kishamba TV, nyuma ya kamera niko na director Moji. Mzee wangu, tuko vizuri?
Mimi za kwako.
Safi.
Za mwaka mpya.
Bwana, mimi ninashukuru Mungu nimeuona, nadhani toka mwaka jana tunakuja kukutana mwaka huu.
Ilikuwa mwezi wa 12 nafikiri. Yeah.
Okay. Mambo yanaenda lakini.
Mambo tunamshukuru Mungu yanakwenda.
Shughuli za hapa na pale tunapigania tumbo.
Shughuli zinakwenda, majukumu yanaenda, basi bora uzima upo. Tunashukuru.
Okay. Sawa. Bwana, mwaka tumeuanza 2025. Kitu gani ambacho ni cha utofauti ulichokiona kwenye timu zetu hizi ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa ambacho unaona kabisa kinaweza kuleta walau hata yale matumaini ya kuzipeleka timu hizi katika hatua ya robo fainali?
Kwanza nafikiri mwaka ndio kwanza umeanza, almost tuna siku kama 9 hivi na hakuna kitu kipya, kwa sababu hata ukiangalia kwenye upande wa usajili tupo kwenye dirisha dogo, lakini bado hatujasikia moja kwa moja timu zikitangaza nyota ambao pengine wanaweza kustua au watu ambao wanataka kuwaacha. Na ukiangalia wote bado wameendelea kuwa na walimu wao. Mwalimu wa Yanga alikuja mwishoni mwa mwaka, lakini Simba nao wamekuwa na mwalimu wao kwa muda kidogo na bado wako nao. Kwa hiyo hatutarajii kuona mabadiliko makubwa aidha ya kitimu, lakini sana sana pengine ni ya kimbinu, kutokana na kwamba walimu wote wanaendelea kuimarisha vikosi vyao. Tunaangalia mwalimu wa Simba, Mwalimu Fadlu ameendelea kuwa na kazi ya kuifanya Simba ibadilike iende kule ambako yeye anafikiri, lakini pia na mwalimu wa Yanga, Mwalimu Sidi, naye ameendelea kufanya kazi yake ingawa na muda mfupi. Kwa hiyo nafikiri kubwa ambacho tunaweza kukiona pengine mabadiliko ya kiuchezaji zaidi kwenye hizi timu, lakini kwa maana ya vikosi na vitu vingine bado hatujasikia, na nafikiri dirisha dogo linaisha tarehe 15 na mpaka leo bado nafikiri hakuna kitu cha tofauti, na mara nyingi madirisha madogo yanakuwa ni kufanya tu mabadiliko madogo kwenye maeneo ambayo either mtu yuko injured au kuna shida ndogo ndogo, lakini usajili mkubwa kabisa unakuwa ni ule usajili wa dirisha kubwa.
Okay. Bwana, tuanze moja kwa moja tukianzia na Young Africans. Leo wamesafiri, lakini taarifa ni kwamba wataendelea kuwakosa wachezaji wao watatu, Max Nzengeli, Yao Kouassi pamoja na Azizi Andambwile kutokana na majeraha ambayo wanaendelea kuyauguza. Yanga hii ambayo imeonekana kuingiza wachezaji wengi sana wa Kitanzania ama wachezaji wa nyumbani, tukifananisha na ile Yanga ambayo imecheza na Al Hilal kwenye mchezo wa kwanza na Yanga hii ambayo Sead Ramovic anaiamini tena kwa kuwapa nafasi wachezaji wa nyumbani na wanampa kile ambacho yeye anachokitaka, pengine tunaweza tukaiona ni mechi ya namna gani kwako wewe, kwa jinsi ulivyoiona mabadiliko ya Yanga hii na Yanga ile ambayo imecheza mchezo wa kwanza na Al Hilal hapa Benjamin Mkapa?
Nafikiri utofauti au mabadiliko yanaanzia kwenye kikosi chenyewe, kwa maana wachezaji ni wale wale, lakini wakati anakuja Mwalimu Sidi timu ilikuwa ina mapungufu ya kwenye utimamu wa miili. Wachezaji walikuwa wamechoka, walikuwa hawawezi kukimbia eneo kubwa, walikuwa hawawezi kutimiza majukumu, lakini pia na hata njaa ya kupambana ilikuwa imepungua. Alichokifanya yeye kwa haraka akarudisha utimamu, tumeweza kuona na timu imeanza kushinda, maana yake imegain confidence na ile winning spirit, kwamba hali ya kushinda kupata matokeo, na ndio ambacho kimeonekana, kwa sababu uwezo wao ni ule ule kama ukiwa katika level yao kubwa, lakini kuna wakati unaweza ukapungua kutokana na hizo factor, whether ni kukosa utimamu au tu kukosa njaa, kukosa ushawishi, kukosa kusukumwa na matamanio ya kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi kubwa nitakachokiona ni ile utofauti utaingia kwenye aggressivity, yani aggressiveness ile ya wachezaji sasa.
Ile hali ya kujitoa, kutaka matokeo, kukimbia zaidi, kukaba zaidi, hiko ndio ambacho kitakwenda kubadilika. Kwa hiyo kama utasema uzichukue timu mbili, ile ilikuwa ni Yanga ambayo haijachangamka, hii itakwenda itachangamka, kwa maana kwamba kwanza wanaamini kwamba wana nafasi, na ni mechi ambayo inaweza kuwa kama ni mechi ya nusu fainali, kwamba ukipata matokeo au wakipata matokeo watakuwa na mechi moja ya mwisho nyumbani ambayo kama watashinda, inategemeana washinde magoli mangapi kutokana na ushindi au sare ya kesho ambayo wataipata MC Alger kwenye mechi inayofuata. Kwa hiyo kama naye atakuwa ameshinda, maana itawalazimu washinde kuanzia magoli 3. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo Yanga hawana option nyingine zaidi ya option ya kupata matokeo ya ushindi, na kwa sababu tayari wameweza kushinda dhidi ya TP Mazembe ukiwa ni ushindi wao wa kwanza katika hatua ya makundi kwa msimu huu, yaani katika mashindano haya. Naona kwa nafikiri kesho au kwenye mechi ya mwisho wa wiki watakwenda kuwa na hiyo hali ya kupambana, lakini kwa maana wachezaji nafikiri ni wale wale ambao watakwenda kutumika, na hata hii tunayozungumza kwamba anatumia wachezaji wazawa na atumii wengi ambao ni wa kigeni, nafikiri sio factor. Kufanya vizuri hakuna kwa uzawa wala kwa wageni, isipokuwa tu kwa sababu timu yote ina train sehemu moja. Yanga iliflop kama timu yote kwa sababu walikuwa hawana utimamu ambao umekamilika, kwa sababu lakini pia kuna majeruhi. Leo ana opt kutumia tunasema wazawa ni kwa sababu baadhi ya nyota hawapo ambao ni regular starter. Leo hii kama Max anakuwa katika ubora wake, hakuna kipingamizi ambacho kitakufanya usiweze kumwanzisha. Yaani kwa system yote utakayoitaka. Ya Kwasi akiwa katika ubora wake, akiwa fiti, ni lazima utakwenda kumtumia. Kwa hiyo hawa wamekosekana kutokana na kuwa na majeraha ambayo yanawasumbua, lakini watakaporudi naamini kwamba ni miongoni mwa nyota ambao wanaingia kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga bila ubishi wote.
Okay. Bwana, kutokana na aina ya kundi jinsi lilivyo, tunaweza tukasema kwamba Yanga ana nafasi yoyote ya kwenda tukilinganisha na kile ambacho alichokifanya mwaka jana, kwa sababu alihitajika, mfano mwaka jana kwenye mechi na Belouizdad alihitajika afunge magoli kuanzia 4 ili asiruhusu goli na akafanya hivyo. Safari hii tunaiona Yanga ambayo inapitia kwenye mchakato ule ule wa kuweza kulazimika kushinda kwanza mechi zake zote, lakini anashinda kwa idadi gani ya mabao kutokana na mpinzani wake anayemfuata nyuma. Pengine hii haiwezi mwaka huu ikaleta changamoto kutokana na hizo alizozipitia, kutokana na hichi alichokipitia hapa katikati, kukosa fitness wachezaji, mabadilisho ya kocha, akitoleta ukakasi wowote kwenye kuitafuta hii robo finali.
Kwanza nafikiri mechi ya Belouizdad walikuwa wanaingia wakiwa na advantage. Ile mechi ilikuwa sio mechi ya maamuzi. Walikuwa bado na mchezo mmoja dhidi ya National Ahly ya Egypt. Lakini waliamua tu kwamba mechi kama watapata magoli 4, manake pale pale walikuwa na fuzu. Lakini mechi mwaka huu manake ndio mechi ya mwisho. Yaani hakuna sehemu, yaani hakuna sehemu nyingine kwenda kujitetea kwamba ikikosekana pale matokeo manake tayari wameikosa hatua ya robo finali. Ninachokiona ni kwamba nafasi wanayo, kwa maana hata ukiangalia mechi ya kwanza ambayo walicheza na Al Hilal ya Sudani alipoteza, lakini katika mchezo ambao sehemu kubwa wao ndio walikuwa wamedominate. Ukiangalia kwa maana ya zile namba, kutengeneza nafasi, sawa, kushambulia, takwimu nyingi, umiliki wa mpira, pasi, wao walikuwa walitawala, lakini walichokifanya tu makosa mawili yakaja yakawaadhibu. Yaani muda wote baada ya kuwa wameconcede goli la kwanza, wakati wote ulikuwa unajua kwamba Yanga atasawazisha kutokana ambavyo walikuwa wanacheza. Wakaja tena wakafunga goli la pili. Kwa hiyo nafikiri kuna wakati tu unafanya makosa unaadhibiwa. Kwa hiyo haikuwa ni mechi ambayo pengine ilikuwa imetoa utofauti mkubwa wa kiuchezaji au kwa kiviwango baina ya Yanga na Al Hilal, hapana. Mechi ambayo tu iliamuliwa tu na makosa. Goli la kwanza Babaka anafanya makosa, goli la pili Nixon katika upande wa kushoto anafanya makosa, timu inakwenda na inaadhibiwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa mabadiliko aliyoyafanya, kwa hiki ambacho mwalimu amekileta kwenye timu na matokeo aliyopata, wana nafasi ya kupata matokeo, na ukizingatia kwamba wanakwenda kwenye nchi ambayo ni kama wote ni wageni, kwa sababu hata Al Hilal sio taifa lao la asili, kwa maana kwamba ni nyumbani, wao ni wa Sudan na kule hawana muda mrefu, kwa hiyo wao watakuwa na struggle kama ambavyo Yanga ana struggle. Hata ukiangalia mechi iliyopita dhidi ya ilikuwa nafikiri ni ya MC Alger, uliweza kuona yani hakuna faida yoyote ya nyumbani ambayo unaweza ukaipata, pengine mashabiki, hapana. Kwa hiyo najua kwamba ni mchezo ambao utakwenda kuamuliwa na ubora, na Yanga kama ukiwa katika ubora wao ana nafasi ya kupata matokeo dhidi ya Al Hilal timu ya Ibenge.
Okay.
Yeah.
Bwana, tusalie hapo hapo kwa Ibenge. Wakati ile draw inachezeshwa watu walikuwa wanashangilia sana kwamba tumempata huyu ambaye tunakuja kulipa naye kisasi, lakini amekuja kuonesha utofauti. Swali langu la msingi ni kwamba Ligi ya Mauritania imewabusti kwa namna gani Al Hilal, ama ni ubovu wa Yanga ambao mchakato ulikuwa unapitiwa hapa katikati ndio umewafanya Al Hilal kuonekana kuwa na ubora huo? Lakini bado napatwa na mashaka nikigusia kwenye hilo, bado alipata matokeo akiwa ugenini dhidi ya MC Alger. Ni kitu gani ambacho kimembusti Ibenge kuhama kwa ligi, ubora wa ligi ya Mauritania ama ubora wa kikosi ambacho yeye ambacho yuko nacho, ama ana tekniki zile za kucheza katika michuano hii ya klabu bingwa na anajua jinsi gani ya kucheza?
Ukiachilia mbinu walizonazo na experience kwenye michuano, lakini amefaidika na ubovu wa opponent anaokutana nao. Timu zote zilikuwa ni mbovu, kwa maana kwamba Mazembe tunajua ina struggle. Yaani Mazembe ukitulia wanaifunga nyumbani na ugenini. Hata Yanga juzi kama angekuwa makini angeweza kushinda Kongo, angeshinda hapa. Sasa ndo alikuwa anarudi kwenye kujitafuta. Bado sio timu ya kutisha, yani timu ya kawaida. MC Alger, mpira wa Alger umeshuka. Hamna timu mule kwamba eti ina timu ngumu, hapana. Ni timu ya kawaida ambayo kama timu zinakuwa zimekaa sawa unapata matokeo. Angalia hata mechi ya Yanga dhidi ya MC Alger, unaweza ukaona ambacho kiko kimetokea. Yaani sio mechi ambayo unapoteza ukiwa umezidiwa sehemu kubwa, ukiwa umezidiwa mbinu, hapana. Unapoteza kutokana na kupigwa pressure na wewe kukosa kwako makini, watu wanakufunga. Kwa hiyo nafikiri yani ilikuwa ni kundi ambalo lina wagonjwa, lakini mgonjwa mmoja ana afadhali, ambao ndio huyu mwalimu Ibenge na timu yake.
Okay.
Yeye alikuwa na utulivu, akupitia kwa kipindi kigumu, kwa sababu uko ukiangalia tu katika kundi lilivyokuwa limekaa, Mazembe mimi nilikuwa simpi nafasi kutokana na kile ambacho anacho. MC Alger pengine ungeweza kusema kwa sababu wana tabia tu wakiwa kwao wanajitoa sana, lakini naye timu yake ni ya kawaida. Kwa hiyo Ibenge ana kikosi kizuri, ingawa na yeye ana mapungufu pia, lakini amekutana na watu ambao wana mapungufu zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Yanga kile kipindi alichopitia kile ndicho kimeweza kutoa advantage kwa upande wa Ibenge, lakini pia na kwa upande wa MC Alger. Kwa hiyo kama itatokea pengine Yanga akashindwa kufuzu ni kwa sababu ya makosa yao wao wenyewe, lakini sio kwa maana ya ubora wa Ibenge ndio ulipelekea au ubora wa MC Alger au ubora wa Mazembe. Na hata mwanzo wa makundi yalivyokuwa yanawekwa, kila mtu alizungumza kuona kwamba Yanga ikiwa na nafasi rahisi ya kupita kutokana na mazingira jinsi yaliyopo. Mtu ambaye hachezi ligi mara kwa mara, timu ambayo imekaa nje kwa muda mrefu, ligi yao haina ushindani, kwa namna yoyote hawezi kuja kuleta kitu tofauti kwa timu ambayo ipo kwenye ligi ambayo ni ngumu na ushindani. Kwa hiyo ni kama tu Yanga walikuwa wamekosa ule utimamu, walikuwa wamekosa hamu ya kushindana, ikapelekea waweze kuadhibiwa, na walikuwa ile wamekosa ile kujiamini kutokana na kufungwa mfululizo. Lakini naamini kwamba kama ungekuwa kwenye ubora wao ambao walikuwa wameanza nao kwenye ligi, Yanga katika msimu huu ulikuwa msimu ambao angeweza kuchukua alama pengine katika maeneo yote, kwa sababu kikosi chake kiko tofauti na vikosi vingi sana. Wachezaji wengi ambao unawapata Yanga kwa saizi wakiwa kwenye ubora wao, huwezi kuwapata Mazembe, huwezi kupata MC Alger, huwezi kupata Al Hilal kwa saizi. Yaani wana wachezaji wengi ambao ubora wao umezidi ubora wa opponent wao wote, lakini walikuja kwa kipindi ambacho na wao wakawa wameflop kwa kiasi kikubwa.
Okay. Kwa maana hiyo nataka kumaanisha kwamba Simba na Yanga sasa hivi sio timu ambazo za kumwogopa kila Mwarabu anayepangwa nayo.
Hapana, yani saizi Simba na Yanga kama kuna timu, yani kuna Waarabu zamna mpira. Yani labda tu utawazungumzia, na kwa saizi pengine labda utamzungumzia wewe tu huyo Al Hilal, yani Al Ahly ndio pekee ambaye unaweza kusema ukipangwa naye lazima ujiulize kutokana na level yake. Lakini timu nyingine zote za kawaida Simba Yanga anazipiga kabisa wakiwa tulia. Hamna timu.
Okay.
Yaani hamna timu, sio Belouizdad, sio Zamalek, hakuna. Yaani saizi imekuwa ni timu za kawaida. Mpira wa Afrika Kaskazini umeshuka sana, umeflop. Ni bado tu ile hofu tu, na wakati mwingine style yao ile na waamuzi wanakuwa na wakati mwingine wanakuwa na favor na nini, lakini mpira hawana mbinu, hawana ubunifu, yani mpira wao ni ule ule tu. Hata juzi ukiangalia mechi ile ya Ibenge ni kwa sababu tu kama alikuwa ameingia amerelax, baada ya kuanza kuwafunga tena humo ndio away.
Okay. Bwana, Yanga akielekea pale Mauritania, lakini Simba ameelekea pale nchini Angola. Kutokana na mimi nataka nianzie kwenye aina ya kundi ambayo yuko nalo. Kuna nafasi ya timu mbili kuwa na alama 12 na mmoja akakosa nafasi ya kwenda kutokana na msimamo jinsi ulivyo. Unautazamaje msimamo ulivyo na aina ya mechi ambazo Simba amebakiwa nazo?
Kundi lao ni gumu kwa sababu kuna timu moja haijiwezi kabisa. Yaani ndio ugumu wa kundi lao. Yaani kuna timu tatu hizi zinapambana. Utamzungumzia Simba, utamzungumzia Constantine, utamzungumzia Bravo. Hao wanapambana. Lakini kuna huyu CS Sfaxien kashapotea.
Shapotea.
Kwa yule anaweza kujikuta kwamba anatoa alama zote 18. Umeona, yani kwamba akampa Simba 6, akampa Bravo 6, akampa Constantine 6. Kwa hiyo akiwapa wote alama 6, maana yake tayari wote wanakuwa wanatengeneza kuwa na alama nyingi zaidi, kwa maana kuweza kusogea juu. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitakwenda kutoa tofauti nafikiri ni kwenye hii michezo Kati ya Simba na Bravo, Simba kama atafanikiwa kupata walau alama moja, maana atakuwa kashafuzu. Unaona, tayari umepata alama moja ya away kwenye timu ambayo ina compete kwenda robo finali. Lakini ikitokea kwa mfano nani Constantine nafikiri anacheza nani? Anacheza na Sfaxien. Maanake na yeye naamini tu atashinda kutokana na hali alionayo saa hizi. Maanake atakuwa na ngapi? Atakuwa na ana 12 zimekaa pale, si ndio? Lakini pia ikitokea Bravo naye akakutana na nani Sfaxien, naye pia anaweza na uwezo wa kushinda vile vile kutokana na mazingira ambayo yanaweza kuonekana. Kwa hiyo ninachokiona mchezo ambao utakwenda kuamua, kama mchezo wa weekend hii wa Simba akashindwa kupata matokeo hata ya sare, maanake ndio itafanya sasa mechi za mwisho ziweze sasa kuamua. Na ugumu unakuja wapi? Kwa sababu sasa itabidi sasa kila mmoja atengeneze advantage ya kupata magoli mengi dhidi ya opponent mwenzake. Simba alimfunga goli moja Bravo. Kwa kesho asiruhusu kufungwa zaidi ya magoli, yaani weekend nazungumza kesho kama ni kesho, kumbe ni weekend. Asiruhusu kupoteza kwa magoli mengi, sababu inaweza kuja kwenye kumwathiri wakifungana point kwamba nani ambaye alifunga magoli mengi. Kwa hiyo hiyo ni angalizo la kwanza. Lakini pia na yeye alifungwa magoli mawili na Constantine nakumbuka, si ndio? Kwa hiyo itabidi mechi ya mwisho ahakikishe kwamba anashinda kuanzia magoli mangapi? Matatu, ili aweze kuvuka kwenye kile ambacho alikuwa amekifanya. Kwa hiyo nafikiri kama weekend hii timu ambazo ziko nyumbani zikipata matokeo, kuna uwezekano wa kundi lao likaenda kuamuliwa kwenye siku ya mwisho, kwa maana zile mechi za mwisho kati ya Simba na Constantine na Bravo na Sfaxien.
Okay. Moja kati ya kauli ambazo zimeibua mijadala mitandaoni ni kauli ya kocha wa Bravos. Anasema kwamba ni kama amepatwa na mbabaiko fulani hivi kwamba Simba anzisheni wachezaji wote ila sio Jean Charles Ahoua. Moja kati ya wachezaji wenye hatari sana kwake yeye, amewahesabu kwa namna hiyo. Ni kweli tunamweka kwenye kundi hilo?
Ujue walimu nao wana namna yao ya kuweza kuziendeza mechi. Unasema ni mind game wakati mwingine, na anaweza mtu akakusifia kumbe akiwa amekuandalia mkakati wa kufanya uweze kurelax. Lakini nikiangalia mimi kwa upande wa Simba, mimi binafsi simuoni kama Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa kuogopwa. Kuna wachezaji wengi ambao ndio wanabeba timu kuliko yeye. Yeye anafunga magoli muhimu kutokana na kile ambacho anacho, lakini timu haiishii tu kwenye kufunga, ina vitu vingi sana. Kwa mfano ukiangalia kazi ambayo kwenye siku za karibuni anaifanya Fabrice Ngoma pale katikati ni kazi muhimu sana. Kazi ambayo anafanya Kibu Dennis, watu wanaweza wasimzungumzie kwa sababu ya namba, lakini ndio anafanya kazi kubwa sana kufanya walinzi wa opponent na viungo washindwe kuwa na utulivu. Yaani haya mazingira ambayo unayaona ya Charles Ahoua kuweza kupata nafasi ni kutokana na kazi ambayo anafanya mtu kama Ateba, anafanya mtu kama huyu nani hapa, huyu Kibu Dennis. Ukiangalia katikati hapa, kwa maana kwamba ya mtu kama Fabrice Ngoma, kama mechi ya juzi uliangalia mtu kama Yusuf Kagoma ambapo aliweza kuibalance timu kati ya kushambulia na kushambuliwa. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wanafanya kazi maeneo yote, timu ikiwa na mpira na isipokuwa na mpira, timu ikiwa kwenye pressure bado wanafanya kazi. Lakini ukimwangalia Jean Charles Ahoua, yeye utamuona sehemu nzuri timu ikiwa ina attack tu na ikiwa katika uwiano mzuri wa namba, lakini timu ikiwa haina mpira huwezi kumuona. Sasa kwenye mechi kama hiyo, ni mechi ambayo tunategemea mwenyeji atakuwa anakuja kwa kasi, na ubaya wa Bravo ni timu ambayo mimi nimeiangalia, wana hatari moja, hawana staili ya kuzuia. Yaani wao staili yao ni kucheza kokote. Ndio maana ukiangalia wanafunga magoli mengi na wanafungwa magoli mengi, kwa sababu wao wakishafika hawajui tuko wapi, wao wanakwenda wanacheza mpira kwa staili yao ile ile, yaani wanacheza open play. Kwa hiyo kwa mechi kama hiyo na mtu akiwa nyumbani, maana atakuwa na intensity tayari ya juu. Kwa hiyo lazima ukienda kule kwanza uweze kuadapt, lakini pia uwe na watu ambao watakupa faida wakati wote, timu ikiwa na mpira na ikiwa haina mpira. Lakini ukiwa na mtu ambaye ana skills tu kwa anapenda kucheza, maana yake hawezi kukusaidia. Kwa hiyo kwa aina ya mchezo huu, kama ingekuwa ni mechi ambayo inachezewa Dar es Salaam, ni mechi ambayo Simba yuko nyumbani, ungeweza kusema sawa, kwa sababu Simba angekuwa ana push zaidi kupata matokeo na wao wangeamua kukaa nyuma. Kwa hiyo kwa maarifa yake angeweza kutumia hiyo skills zake kuweza kufunga. Lakini Simba anatakiwa ndo aende akiwa na mawazo mawili. Jambo la kwanza ni kwenda contain pressure, lakini ikitokea nafasi aweze kufunga. Kwa hiyo lazima uwe na watu ambao wanaweza kukimbia kilomita nyingi kutafuta mpira, lakini pia kunufaika na idadi ndogo ya namba wakiwa wamekwenda kushambuliwa.
Kwenye mchezo wa ugenini dhidi ya Sfaxien walipushi kwa dakika 32 na 3 hivyo wakapata goli. Goli ambalo lilizaa pointi 3 na limewafikisha pale walipo. Unashauri Kama ungekuwa sehemu ya ushauri, ungeshauri Simba iende na staili gani ya uchezaji kutokana na hicho ulichokiongea kwa wapinzani wake? Wanashambulia sana, wanacheza mpira, lakini pia wanajisahau wenyewe kwa wakati mwingine kufunga mlango wao. Ungewashauri nini Simba waende na staili gani ya uchezaji kwenye mchezo wa kesho kutwa?
Ukimwangalia mwalimu Fadlu, kitu pekee ambacho nimekuwa nikimwadmire, ana uwezo mkubwa wa kuvumilia. Yaani ana style za uvumilivu. Yaani unajua kuna style zingine wachezaji wanakuwa hawazipendi. Yaani anaweza kukaa nyuma kwa muda mrefu akashambuliwa na ana watu wa kufanya hizo kazi. Kwa sababu mnaposhambuliwa itawalazimu mkimbie sana na kuziba njia. Kwa hiyo amekuwa akifanya hivyo na mechi zake nyingi ukiangalia sio tu za ugenini, hata za nyumbani. Simba huioni ikiwa ikicheza open zaidi. Timu ambayo imekuwa ikicheza kwa kujihami zaidi na ikishambulia kwa kushtukiza hata mechi za hapa huko nyumbani. Tofauti na ile miaka ya nyuma ambayo walikuwa na kina Chama, kina Sibwalia, ilikuwa Simba ikifika na inacheza open play. Kwa hiyo kwa aina ya uchezaji wake kwa saizi ni ngumu Simba kuweza kuruhusu kufungwa magoli mengi kwa sababu ya kile ambacho anakifanya kutokana na watu ambao amekuwa akiwatumia. Amekuwa akitumia viungo wengi wakabaji na mabeki wengi, lakini pia pembeni anatumia watu wenye energy kubwa. Unaweza kuona kina Ateba, kina Kibu ambao wanakimbia eneo kubwa. Kwa hiyo nafikiri style ambayo amekuwa nayo ni ile ile ndio ambayo inaweza kumpatia matokeo na amekuwa akiitumia hata katika siku zilizopita.
Okay. Sawa. Bwana, tumalize na hili. Tunawapa asilimia ngapi Simba na Yanga kwenye kufuzu kwa kila mmoja?
Simba nitampatia 70%, Yanga nitampatia 50%.
Okay. Kwa nini 50 kwa Yanga?
Kwa sababu zaidi zaidi imekaa sana kwenye mahesabu. Na mechi ngumu pia. Yaani mechi zake ni ngumu na ndio wameanza kuitafuta ile fitness level kwenda kwenye hali ya juu bado, lakini pia bado wana changamoto kwenye sehemu ya defense. Wanafunga lakini wanatengeneza mazingira, na kwa aina ya uchezaji wa Al Hilal ni wazuri kwenye counter attack, wana watu ambao wanakimbia na wenye maarifa. Na Yanga siku za karibuni wanashambulia kwa namba kubwa, lakini wanaacha idadi ndogo ya walinzi, kitu ambacho wanaweza kuadhibiwa. Kwa hiyo ni mechi yenye mtego sana hii mechi ya Jumapili nafikiri. Kwa hiyo nikiangalia nafikiri ni mechi ambayo uwezekano wa kupata matokeo upo, lakini wafanye kazi ya ziada sana. Yaani warekebishe vitu vingi hasa kwa sehemu yao ya ulinzi. Yaani timu ikiwa inatoka kwenye kuwa na mpira kwenda kwenye kutokuwa na mpira, kwa sababu wanakwenda wengi, lakini ile kasi ya kurudi kulistructure inakuwa haiko vizuri, na wanafanya makosa mengi ambayo kama opponent unamkuta mzuri anakuadhibu. Kwa hiyo ni mechi yao ngumu, lakini pia hata mechi ya mwisho nikiwaangalia ile MC Alger pia uje kuwafunga magoli 3-0 na yenyewe inatakiwa ifanyike kazi, kwa sababu ukiangalia hata juzi TP Mazembe alipata nafasi sio moja, angeweza kupata hata magoli matatu kama angekuwa yuko makini, kama utahesabu kuna nafasi moja iligonga mwamba, nyingine one against one.
Yes.
Kwa hiyo ni timu ambayo Yanga imekuwa inaruhusu pia kufungika. Kwa hiyo kama unataka upate magoli 3-0, maana yake lazima ufunge, lakini pia uzuie, lakini huku unafanya makosa mengi pia kwa sehemu ya ulinzi. Kwa hiyo nawapatia 50% za kuweza kufuzu kwa sababu, lakini kwa upande wa Simba, kwa sababu ni kama vile tayari mechi ya mwisho Simba ni ya nyumbani, na Simba amethibitisha kwamba anapokuwa anataka matokeo nyumbani mara nyingi anakuwa anayapata. Utakumbuka Nkana, utakumbuka AS Vita, timu nyingine nyingi. Yaani when it comes kwamba ni mechi ya maamuzi, mara nyingi Simba huwa anakuwa anaamua vizuri. Kwa hiyo iko nacho kinawapa, na hasa hizi timu kutoka Afrika Kaskazini anaziweza vizuri kucheza nazo. Kwa hiyo naamini kwamba wao ndio nimepatia 70% kutokana na mazingira ambayo wamekuwa nayo, na Yanga inapatia 50%.
Okay. 70 kwa 50, lakini bado una lako lile kwamba unaiona Tanzania ikipeleka timu mbili kwenye robo finali.
Naiona kwa sababu nafasi ipo. Yaani ujue nafasi ikuwepo kwenye calculation lazima uione. Kwa sababu nafasi ipo.
Okay.
Ila kama ingekuwa pengine Yanga na alama moja, hasa unaionaje wakati alama haziwezi kufika? Lakini kwa alama alizonazo Yanga, kwa alama alizonazo Simba, nafasi ipo. Kwa hiyo kama kupotea, maana yake ni wao waende waipoteze, lakini nafasi ipo kuweza kupatikana.
Okay.
Na sio ugeni, kwa sababu ukiangalia kushinda away sasa imekuwa ni kama kitu kinaweza kuzoeleka. Simba ameshinda juzi, Yanga anashindaga, Simba alishinda mwaka jana sehemu nyingine. Kwa hiyo tumeanza kushinda ugenini, kushinda nyumbani. Kwa hiyo tayari ni kitu ambacho kinawezekana tu, ukiwa na plani nzuri unapata matokeo.
Okay. Sawa. Bwana, mimi nakuacha na swali la kizushi. Unafuatilia Mapinduzi?
Nafuatilia. Yeah.
Kimetusibu nini? Yaani kuna utofauti gani kati ya Tanzania bara na visiwani?
Nafikiri utofauti kwamba Tanzania visiwani wana timu yao ile ile ambayo wamekuwa wakiitumia. Ina nyota wengi ni wale wale ambao wanawatumia, na ujue nyota wao wengi wanacheza huku bara na kwa timu wao wanacheza. Lakini ukiangalia timu yetu ya Tanzania bara inabebwa sana na Simba, Yanga na Azam. Ndio ambao wanakuwa wanabeba sana timu yetu. Wachezaji wengine hawa mara nyingi unakuta hawatumiki sana. Kwa Hiyo nayo inaweza ikawa ni changamoto. Ukiangalia kikosi ambacho kimeenda hakijakaa kwa muda mrefu kacheza pamoja. Kwa hiyo ni alati pia wakati mwingine kuweza kuona kwamba kumbe ni vyema tukaandaa pia vijana wengine apart from wao. Hivi fikiria kama ingekuwa pale kuna kina Msheli, kuna kina Mohamed Hussein, kina Kapombe wangekuwa pale na hawa kina Kibu na hali isingekuwa vile. Ingekuwa tofauti. Kwa hiyo tumepeleka kikosi ambacho sio kile ambacho kimezoeleka. Lakini vyema kupeleka ili kuweza kuona tuna nini nje ya Simba na Yanga, ili baadaye kuweza kuwa na mikakati mizuri ya kuweza kuimprove kwenye maeneo yote.
Okay. Na una imani kwenye michuano hii ya CHAN inayokuja tafanya vizuri?
CHAN tutafanya vizuri, vizuri sana tu. Vizuri tu.
Ni kweli timu ya taifa ya Tanzania inabebwa na wachezaji kutoka Zanzibar?
Hapana, mimi nakataa. Sio kweli. Sio kweli. Ni wangapi wa Zanzibar? Tuanzie hapo.
Hao wanacheza Simba
Wangapi? Wangapi? Sio kweli bana. Haiwezekani, sio kweli. Yaani tuna kwa sababu angalia namba ya wachezaji. Wa Zanzibar wanaanza wangapi kwa national team?
Kwa hiyo sio kweli.
Sio kweli, ni maneno tu. Sema ina nyota ambao wanatusaidia, kwani wanasaidia na nini kazi sio tubebu, si ni taifa moja. Yaani ukishazungumzia timu ya taifa si wote sasa. Hasa kwa nini useme kutoka Zanzibar? Kwani Zanzibar ni sehemu gani? Mpaka unaongea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua mambo ya kugawagawa sometimes haya. Mimi sio muumini hivyo vitu. Kama ushazungumzia Tanzania, sawa, maana yake ni Zanzibar na yani Tanganyika na Zanzibar zimeungana Tanzania. Hasa kwa nini uanze kuanza hawa huku ndo zaidi? Sasa maana yake nini sasa?
Okay.
Yote ni timu, wale majukumu wapo kwa majukumu yao na wapo kwa majukumu yao. Kwa hiyo wale wakifanya hawafanyi kwa sababu wametoka Zanzibar. Wanafanya kwa sababu ni part ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana na ligi ni moja, wanakuja wanacheza na kwa ligi nyingine. Kwa hiyo naamini kwamba hautakiwi kuwa mjadala huu. Kwa sababu ni kitu kimoja. Sasa tukianza kwamba wale wanabeba sana, hawa hawabebi sana, tutakwenda ambako siko sahihi. Hii ni nchi moja, ina upendo, ina mshikamano. Kwa hiyo akitokea Zanzibar ni part, akitokea bara ni part. Ya msingi tu mafanikio ni ya taifa, sio ya upande.
Okay.
Maana tutakuja tutasema Wasukuma wanakopa wako wengi. Tutakwenda si wa hapana.
Umetoa maelezo machache na ni mazuri na ni darasa chache, lakini umejisahau. Wakati naanza nilikwambia nakuuliza swali la kizushi.
Kumbe ulikuwa ni uzushi. Asante.
Bwana, mimi naitwa Morris, ripota yako Azam. Nilikuwa hapa na mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania Dominic Salamba. Tumezungumza vitu vingi sana kuelekea kwenye michezo ya kimataifa Simba na Yanga, nini matarajio yake, amekiona kipi na kipi na kipi ambacho wakakifanyie marekebisho katika michezo hiyo ili waweze kupata matokeo chanya. Bwana, mimi naitwa Morris, kama nilivyokuambia, nyuma ya kamera niko na director Moji na hii ni Kishamba TV.